Lody Music yuko hapa, mambo vipi Lody? Uko vizuri?
Shwari shwari. Mwenyewe.
Ni muda.
Noma sana.
Karibu sana kundini bwana. Umeingia hatimaye kwenye chati ya Bongo Flava Top 20. Hongera sana kwa hilo. Ni vipi ambavyo wewe unajifeel kuingia kwenye chati hii hapa?
Mimi na feel blessed na mziki wangu naweza nikasema kwamba unazidi kuthaminiwa. Yeah, kwa hiyo I'm feeling blessed.
Performance ya Mainda mtaani inasemaje?
Mimi ngoma zangu zinaenda sana mtaa. Sana yani. Yeah, kwa hiyo Mainda nayo ni ngoma ambayo imependwa sana na wauni kuliko mademu.
Hivi juzi kati hapo uliweka kupitia akaunti yako ya Instagram kama umefikisha viewers milioni 1 kwenye mtandao fulani view wa kustream. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako, stream pamoja na show, ni wapi ambapo unapiga hela sana? Kwenye stream ambapo unaweka katika hizo stream platform ama pale ambapo Lody, si tuna show yetu bwanangu, hebu ibuka.
Stream inatoa hela nyingi, lakini pia stream inanibana kidogo kwa sababu tunakuaga tunadondoliza mpaka tunaenda kuichukua mpaka kiasi fulani kikubwa kifike, lakini show inakuwa zinatokea mara kwa mara.
Oh yeah.
Kwa hiyo hela yake napata mara kwa mara, yani naweza nikapata kwa wiki labda na show mbili nikapata hela nzuri tu.
Okay. Aha. Kumbe show unapiga bwana Lody. Kwa hiyo kwa wiki unaweza, kwa mfano wiki iliyopita hii hapa mpaka tumefika hapa Jumamosi, umepiga show mara ngapi?
Wiki iliyopita sijafanya show, lakini wiki zilizopita na wiki hapa inayokuja na show.
Okay.
Kwa hiyo show nazifanya show, labda itakuwa ufuatilie tu, lakini show nazifanya.
Okay. Okay, na streaming tuongelee kwenye soko hilo. Wasanii wa nyumbani hapa Tanzania na elimu yao juu ya streaming platforms, wao unaionaje? Wewe mwenyewe unajionaje kwenye stream? Like unaona kama vile kama hata isingekuwepo fresh, ipo pia fresh?
Lazima iwepo. Yeah.
Okay.
Ndio maana nahisi ipo pale. Kwa hiyo mimi naona streaming yani ni kitu kizuri.
Oh yeah.
Alafu pia sasa hivi wasanii wamekuwa, yani unakuta hata msanii mchanga ambaye ndo anaingia kwenye game anafuatilia mambo yake ya streams yani. Yeah, kwa hiyo na mwenyewe nafurahi, tofauti na zamani mpaka unasikia msanii mkubwa labda A-list wale ndo unasikia bwana mimi stream zangu napata hela kiasi fulani, lakini sasa hivi hata msanii ambaye ndo anachipukia unasikia kabisa kwamba naenda kufuatilia. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Biashara ya uandishi inaendeleaje? Lakini ukinijibu hilo nataka uniambie wasanii wako ambao una feel proud umewaandikia alafu hey, wamefanya wonders katika ngoma ambazo umewaandikia.
Uandishi unaendelea vizuri na hususan nyimbo ambazo nimeziandika zinaendelea vizuri, nyimbo zinapigwa. Ya, nimemwandikia Nandy nyimbo mbili ambazo zinafanya vizuri, nyimbo ya Siwezi, lakini pia nyimbo amefanya na Oxlade inaitwa Napona. Yeah, lakini pia Sarafina nimemwandikia nyimbo ambayo amefanya na Otile Brown. Yeah, lakini pia kuna nyimbo ambayo bado haijatoka. Nyimbo zote hizo zinafanya vizuri sana.
Unapata zile credits kwamba okay, aliyoandika ni Lody Music, lakini pia pesa inaingia, ama kuna credits zile za mdomo kwamba okay, mdogo wangu bwana, asante sana bwana, ngoma kali hii na vitu vingine kama hivyo.
Zingekuwa credits za mdomo mimi singekuwa naendelea kuandika mpaka leo, kwa sababu nishawaandikia sana watu kabla mimi sijatoboa yani. Kwa hiyo nishapata sana credits za mdomo. Imefika kipindi ambacho sitaki tena credits za mdomo, kwa sababu credits za mdomo nazipata hata nikiwa naandika nyimbo zangu mimi hapa. Kwa hiyo sasa hivi ninachoangalia ni payment. Ya, wananilipa vizuri, hususan hao wote wawili ninavyokuambia ni kwamba wana management ambayo inaeleweka. Ya, kwa hiyo wananilipa vizuri, nashukuru Mungu kama Nandy, lakini pia Sarafina, ya, wananilipa.
Bei yako imesimamaje katika uandishi wa ngoma?
Bei zangu wanazijua watu ambao wananitafuta.
Sasa si unatuambia je, kama si nataka kutafuta, je kama mimi leo nataka kuwa mwimbaji? Hadi vipi?
Sasa kama ukitaka kuwa mwimbaji una namba yangu, unaweza ukanicheki pale tukafanya biashara. Kwa sababu mimi naangalia, unajua mtu anavyokuja, anavyoni approach mimi nimwandikie nyimbo. Kwanza mimi naangalia, unajua sio kama ni kitu cha kudharau, lakini ukimwandikia mtu nyimbo, kwa mfano mtu ambaye yuko kwenye A-list, unajua kabisa bwana hii nyimbo lazima itafanya vizuri. Kwa hiyo hela yake unamtajia ni hela fulani ambayo unahisi hata wewe mwenyewe nyimbo baadaye ikija kufanya vizuri, afu kuna mwana labda akikwambia oya Lody, ile nyimbo umpata shilingi ngapi? Unamwambia kama kijihela fulani hivi kidogo, anakudharau. Lakini msanii ambaye ndo labda mwenzangu mimi anachipukia, Labda anasema ile kwamba Lody niandikie nyimbo. Tunaongea biashara.
Sawa bwana. Kingine ambacho mimi nataka kukifahamu kutoka kwako kuhusiana na Mainda ni ngoma fulani hivi ambayo mimi mwenyewe ni mpenzi wa hiyo ngoma. Kuna mtu nilikuwa naye siku hiyo anaisikiliza akasema hivi ngoma haiwezi kuwa ni story ya kweli kwa Lody. Mainda ni bebe ya kweli, ni bebe yako, kwa sababu anasema kwamba Lody mwenyewe, Lody Music mwenyewe ni mdogo mdogo hivi, Mainda kafupi size, kana vinyamanyama and all that. Kwa hiyo kwa Mainda watu wakawa na question mark like okay, Mainda ni bebe yako kweli, ni binti wa kufikirika ama ni vipi?
Mimi sijawahi kuingia studio nikajiimbia mimi nyimbo. Na nadhani nilivyosema kafupi size, mtu anaweza akawa mtu mzima lakini mfupi. Haimaanishi kwamba lika langu mimi. Sijawahi kwenda studio nikajiimbia mimi.
Sio rika. Sio rika. Like umbo, mwili. Rika ni tofauti, mwili jinsi alivyo mdada fulani tu hivi.
O mdada mimi Mainda kwanza sijawahi kupata mtu anaitwa Mainda. Si, Mainda ni nyimbo tu imetokea nimeimba. Hata rafiki zangu sidhani kwenye simu yangu kama kuna mtu anaitwa Mainda. Yeah, sidhani. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nimekaa chini nimeona jina fulani ambalo limeshatumika tumika huko back in the days. Kwa hiyo nikaamua nifanye.
Yeah.
Yeah.
Lody, asante sana kwa muda wako. Mainda unaitabiria itafika mpaka nafasi ya ngapi kwenye chati ya Bongo Flava Top 20?
Bwana Mainda kwanza mimi niseme kwamba video tulishoot video lakini bahati mbaya Bwana Jose akatuambia kwamba kuna materials zika kwa kesho na kuna scene nazirudia kesho parts. Kwa hiyo nahisi video mpaka Jumanne itakuwa tayari released. Kwa hiyo video inapotoka nadhani itafika nafasi nzuri sana. Yeah.